Baada ya Azam FC kutangaza rasmi kumalizana na Prince Mpumelelo Dube, kinachofuata ni kituo cha Young Africans, ndiko anakokwenda kucheza mwamba Prince Mpumelelo Dube. Na kuhusu Jonathan Sowah, hiki ndicho ambacho kinachoendelea. Nafahamu kuhusu Sowah ni nani? Iko hivi, mshambuliaji wa klabu Al Nassr Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 25 ameandika barua ya kuvunja mkataba kwenye klabu hiyo. Pia amethibitisha kuwa amefanya mazungumzo na klabu ya Young Africans. Akiongea na Mwanaspoti, bado tunaongea na viongozi wa Young Africans, tunaelekea mwisho kabisa. Kuna mambo namalizana na klabu yangu, tukifika mwisho nitakuja hapa Tanzania haraka. Unajua, tangu nimekutana nao CAF Champions League, mashabiki wa timu hiyo wamebaki kwenye moyo wangu, alisema Jonathan Sowah. Na hizi ni takwimu zake kwa msimu na safari yake ya maisha. Sowah ameitumikia klabu ya Al Nassr kwa miezi 6 pekee, game 9 amefunga magoli 5 na asisti 2. Amehusika kwenye goli 7 katika michezo 9 aliyoichezea klabu hiyo. Stori fupi ya Sowah: alijiunga na Al Nassr katika dirisha la mwezi Januari, ambapo Young Africans walimkosa kutokana kwamba wao walikuwa tayari ameshaitumikia michuano ya CAF. Januari 2023 alijiunga na klabu ya Medeama akitokea Denbot FC kwa mkataba wa miaka 2. Akafunga magoli 16 na kuisaidia klabu ya Medeama kutoa ubingwa wao wa kwanza wa ligi kuu ya Ghana kwenye historia. Mechi alizocheza, alicheza michezo 20 akafunga goli 16 akatoa asisti 3, lakini pia katika michezo 7 aliyocheza kwenye CAF Champions League alifunga magoli 3 na FA Cup alifunga goli 3 katika michezo 5. Kwa mara ya kwanza akaitwa kwenye kikosi timu ya taifa ya Ghana senior. Alikuwa kwenye squad ya Black Stars kwenye AFCON 2023 nchini Ivory Coast. Mpaka sasa amecheza mechi 2 kwenye timu ya taifa. Alitoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Ghana home based. Baada ya msimu mmoja akiwa katika klabu ya Medeama alinunuliwa kwenda Al Nassr ya Benghazi na on permanent contract. Note, dili lake likikamilika atakuwa mlisi wa mshambuliaji Joseph Guede ambaye inaaminika pale kwenye kikosi cha Young Africans huenda akaondoka, lakini ugumu ni kwamba baadhi ya viongozi sasa hivi wanashawishika na kile ambacho alikionyesha Joseph Guede katika miezi 6 yake ambaye ameitumikia Young Africans, huku akifunga magoli zaidi ya 6 akihusika kwenye mchango mkubwa kwenye mafanikio ya Young Africans. Je, kati ya Jonathan Sowah nani anapaswa kuongezeka kwenye kikosi cha Young Africans? Ni Guede au Jonathan Sowah ambaye anatakiwa kujiunga na kikosi hicho kama mchezaji mpya kwa msimu wa 2024?